Basi yuko na jamaa akasema, wewe mimi naelekea Nyamuhoza. Unaenda kwa nani? Naambia naenda kwa Marasta. Ah, kwa Zigawe. Kaambia, Zigawe au Marasta? Marasta ni jina la babu yake hilo la uganga, ile jina lake kabisa anaitwa Zigawe. Ah, basi sawa. Basi kweli tukakaa nimekata tiketi tani nilimpa buku. Tumeenda tukafika kweli, yani hatutumia kama dakika 45 tu hivi au 48. Tukaa tumefika, tumeshuka. Ndio jamaa alikuwa na mizigo mizigo kibao, kaanza kumsaidia kubeba. Basi tumetembea tumetembea tu kidogo tukaa tumefika. Akaniambia mji wenyewe ni huo, ila jamaa tuelewani, mimi mwenyewe ni mganga. Kwa hiyo watu tuelewani, ila ni hapo, ila kama unataka kutengenezewa mimi na uwezo kumshinda. Ila usijue kamwambia ndugu yangu. Jamaa mimi na yeye waga hatuelewani, ni maasimu hapa kijijini, ila mimi niko mbele kidogo hapo. Basi nikamwambia huyo jamaa, bwana, kuna ndugu yangu yuko hapo anatibiwa, ndo nimekuja kumletea hela nimchukue. Akasema basi sawa. Ila unanidanganya wewe unaenda kutibiwa hapo. Ila jamaa yuko vizuri. Ila anifikii mimi. Kaambia basi sawa, mji ndio huo, ndio huo. Basi kweli nimeingia namkuta jamaa alikuwa hivyo kwanza, sasa hivi kidogo kapendeza pendeza sasa hivi jamaa, lakini kipindi kile alikuwa, unajua ukanda ule kuna baridi sana, sio ukanda ule tu, tuseme kijiji chochote unapokaa kijijini kuna unabadilika kimwili. Ndio sasa alivyokuja huku alivyokaa kama hata wiki tu, yani alibadilika sana, akawa vizuri kama unavyomuona sasa hivi. Kwa mimi nilivyofika, yani nilivyomuona, akasema huyu kweli atanisaidia. Yeye waga ni mtu wa masiara masiara. Basi baada ya kumwangalia jamaa, yani hakuwa yani kama vile yani hakuwa yani mazingira kama ya uganga uganga kama vile hana. Na mimi waganga ambao nilikuwa nimeshapita kuta mwingine kajichora chora, mwingine kavaa mavitu ya ajabu ajabu, mabangili mikononi. Hasa nilivyomuona alikuwa tu kawaida. Nikajisemea kimoyo moyo, huyu kweli ataweza kunitibu huyu? Basi tukawa tumeongea ongea hapo, akawa amenikaribisha kwanza ndani, ila nimkaribisha nyumba ya kawaida ya wageni ambao wageni wanakutana. Maana yeye waga ana sebule mbili, hata hapo kwake Goma ana sebule mbili, kuna sebule ya wageni na ya kwake yeye mwenyewe nyumbani. Sasa kama nikaribisha sebule ya wageni, kukaa kidogo, mama yake mzazi akawa amekuja, maskini alikufa mwaka jana wa mama, kwa na roho nzuri sana. Basi akawa amekuja, tukasalimiana pale, akaniuliza nimetokea wapi, nikamwambia nimetokea Mwanza. Sasa hivyo sikia tu Mwanza, akasema na mimi naye na watoto wangu wako Mwanza, na mume wangu pia alikuwa na meza soko kuu pale Mwanza, na hata mule mule sokoni ndo alipatia matatizo akawa amefariki.
Nani?
Yani babake na ustazi.
Ni babake.
Kwa hiyo ustazi akaniambia, sasa unajua mwanzo tulikuwa tunaongea nilikuwa sijamwambia kama nimetokea Mwanza, na alikuwa hajaniuliza chochote. Sababu yeye waga ni mtu wa story sana. Sasa alivyosikia kwamba nimetokea Mwanza ndo akaanza kunichangamkia sasa. Akaniambia bwana umeelekezwa na nani? Nikamwambia nimeelekezwa na mzee mmoja anaitwa Mzee Yasini. Anasema mlishawahi kufanya kazi pamoja. Akaniambia yule bwana tumefanya naye kazi, lakini baadaye mimi tulikuja kushindwana, unakuta mteja anakuja kwangu namtengenezea, afu mteja yuko hapo hapo, baadaye anamuomba namba za simu, anaanza kwa sababu yule mzee yeye alikuwa na simu muda sana. Alitibugi jamaa mmoja hivi alikuwa ametoka South Africa akamwachiaga simu. Kwa hiyo alikuwaga na ile simu fulani vile Motorola yale mikonga yale. Kwa hiyo anamuomba namba ya simu mteja kama ametoka sehemu, asaikie kitendo yule mzee wakawa wameshindwa nani yeye na ustazi. Kwa hiyo akasema yule mzee kama ndo amekuelekeza basi atakuwa amejirekebisha, lakini mimi na yeye sawa tunaelewana, lakini sipendi kumshirikisha kwenye kazi zangu. Yuko wapi? Nikamwambia bwana mzee yuko gerezani. Yuko gerezani yeye. Basi nikaa nimemuelezea kila kitu. Akaniambia kwa hiyo yeye alishindwa kukurudisha kimvuli. Yeye bwana nilimfundisha. Lakini kimvuli hata sio kazi kukirudisha, kazi ni dawa tu zile za kimvuli. Na zote mimi ninazo. Kwa hiyo nitakurudisha kimvuli hicho, afu nitakuchanja dawa za bahati, dawa za mvuto, nitakuchanja na kinga. Yaani ukitoka hapo wewe mwenyewe utaona mambo yako yanavyobadilika. Na kweli nilivyotoka pale mambo yangu yalibadilika hadi wa leo. Tuendelee na story. So jamaa akawa tumeendelea na story, akawa amenipeleka kwenye chumba cha dawa sasa.
Ya, tulivyofika chumba cha dawa aliniambia bwana, gharama ni kubwa kurudishia kimvuli, kwa sababu kurudishia kimvuli kama kimvuli ni 500,000. Alafu kuna dawa ya bahati 100,000, kuna dawa ya mvuto 200,000, kuna yani jumla sasa hapo yani 100,000 100,000 100,000. Kuna dawa ya zindiko ni 500,000, lakini jumla utanipa 1,000,000 kwa kazi zote hizo. Nikamwambia mimi mzee wangu hizo hela mimi sina, nirudishie tu kimvuli. Nikamwambia kimvuli naweza kurudishia, lakini sasa je, nikikurudishia kimvuli tu kama kimvuli nitakuwa sijakusaidia chochote. Ya, natakiwa nikurudishie kimvuli, nikuchanje dawa za bahati za mvuto, alafu nikuchanje na kinga. Maana mambo yako yakianza kunyooka watu watakuroga, na wakikukuta kweli hauko vizuri utaenda na maji. Kwa hiyo nipe 1,000,000 nifanye hiyo kazi yote. Na kipindi hicho ilikuwa 2007 mwishoni, yes. 1,000,000 ilikuwa ni hela nyingi sana. Sawa niishie kushika hela zaidi hapo kipindi niko kama, lakini kwa kipindi kile hela niliyoipata mgodini ilikuwa ni 800,000. Na nilikuwa nimeshanunua, nimenunua simu pia, safari. Kwa hiyo nimefika pale nilikuwa na 500,000 keshi. Kwa hiyo mimi nikaa nimemuomba anisaidie kwa 300,000. Bahati nzuri mzee wa watu mwelewa yule. Akaniambia basi sawa, iweke kwenye kitunga. Kitunga ni vidude fulani hivi ambavyo wanakutani wanatengenezea dawa, afu mle ndio unaweka sasa hizo hela za wazee. Basi nikawa nimeweka mle hiyo hela, amemwomba mamake, mke wake hakuwepo. Kwa akawa amemwomba mama yake maji, akawa ameleta maji kwenye kindoo kidogo na kindoo kingine. Basi akaanza kuchanganya dawa mle. Jamani, alikuwa na dawa nyingi sana, mimi mpaka nimuulize, bwana mzee, hizi dawa vipi, mbona nyingi unazifahamu zote? Akasema, wewe tajiri wa ng'ombe, hata ng'ombe awe na ng'ombe hata 1,000,000 akikosekana anajua. Kwa hiyo hizi dawa zote najua hizi kazi yake yani, wala hata usihofu. Kwa hiyo hata hapa Mwanza kwenye ofisi yake dawa zipo nyingi sana yani. Yaani unakuta mgonjwa akifika pale, yani akiona tu zile chupa za dawa nahisi yani anapata nguvu yani. Kwa sababu kuna waganga wengine unaenda na vichupa vitatu vinne, dawa zenyewe anakuwekea robo kijiko, lakini jamaa yuko vizuri kwa sababu uzuri wake dawa nyingi anachimba mwenyewe, zingine ndo anaagiza Kongo, Warabuni. Ya, yuko vizuri. So basi akawa amechukua dawa zile ameziweka kwenye ndoo, akaanza kuzichanganya. Alivyozichanganya zile dawa hazikutoa povu yani, na zilikuwa zinataka zitoe povu. Akaniambia
Povu linatokaje?
yani zile dawa anavyochanganya yani nataka zitoe povu jeupe.
Imechanganywa na maji na maana.
Yani ukiona hivyo unaweza ukasema labda ni sabuni imewekwa mle, lakini unakuta ni miti. Basi zile dawa hazikutoa povu. Kwa akasema hizi zimekukataa, akawa amenibadilishia na akaniambia mimi nina dawa nyingi za kusafisha nyota na kuondoa mikosi. Kwa hiyo wewe nataka kwanza nikusafishe nyota zako, nizipange vizuri ziwe kama zamani, afu zeni sasa ndo tuanze mambo masuala ya kimvuli. Ya, basi akawa amechukua tena dawa zingine akazichanganya. Basi alivyochanganya povu lilitoka jingi sana, yani kiasi kwamba mpaka mimi nikasema huyo mzee kachanganya na kaomo kidogo nili. Lakini mimi wakati anaweka nilikuwa naona kabisa ni dawa kabisa anaweka. Povu likawa jingi, akachanganya karibu dakika 5 hivi. Anajaza hivi, anajaza humu, anajaza humu, anajaza humu, povu hilo mpaka linamwagika. Basi baada ya pale akawa akumbuka, akawa ameniambia kwamba sasa unatakiwa unapoenda kuoga kwanza usigeuke nyuma. Alafu pia ukitoka tena kuoga kule usigeuke nyuma. Alafu akaniambia ukifika kule bafuni wakati unaoga unaingia, utaingiza mikono yako ndani ya, alafu utasema kwamba nimekuja kufungua njia zangu za riziki ambazo zimeshajifunga, na nimekuja pia kuondoa mikosi, gundu, nuksi ambavyo vipo ndani ya mwili wangu. Nitakapotoka hapa mwili wangu huo mweupe kama ili povu la hii dawa. Nipende na watu kutoka mashariki, magharibi, kaskazini, kusini na mashariki, wote wanipende. Basi akaniambia basi ukishamaliza kutamka maneno haya unaoga, ukishamaliza kuoga unakuja, usigeuke nyuma. Ya, nikaenda kweli nikafanya hivyo, nikarudi. Nirudi basi tukakaa hapo, tukawa tunapiga piga story, kukaa kidogo na wageni wengine wakawa wamekuja. Tena walifika kwa pamoja, inavyoonekana walikuwa wamepanda gari moja. Wengine walikuwa wametoka Kongo, wengine Burundi. Maana wateja wake wengi sana walikuwa ni wa Burundi na Rwanda na Kongo.
Ndo wateja wake wengi waliokuwa wanakuja Kigoma. Wa pale ni wachache sana, na walikuwa wengi hawana hela wakija.
Au wabongo.
Wanani wa Waha pale, kwa sababu si alikuwa Kigoma vijijini, kijiji kimoja kinaitwa Nyamuhoza. Kwa sasa hivi kidogo pameendelea, lakini kipindi hicho kwanza gari zilikuwa hazifiki hadi kijijini hapo, zilikuwa zinaishia kijiji jirani kinaitwa Bitale. Sasa kutoka Bitale hapo kwenda Nyamuhoza hapo unaenda kwa miguu, lakini sasa hivi gari zinafika hadi kwake. Basi baada ya kuwa amemaliza kuniosha nilikaa. Tukakaa hapo tunapiga tu story, ananiuliza mjini huko vipi. Tumemaliza, baadaye chakula kikaletwa tukawa tumekula. Sasa akaniambia sasa kuna dawa zingine takufanyia usiku. Kwa hiyo mimi ngoja niende Kigoma mjini nikafate dawa za samba. Samba nini? Dawa ambazo zinatoka Warabuni. Kwa hiyo unakuta wanazichukua wanazichanganya na hizi dawa za huku. Kwa hiyo akaniambia wewe utatulia hapa, hamna tatizo lolote, au kama umechoka nikupeleke nyumba ya kulala wageni. Nikamwambia nipeleke nyumba ya kulala wageni. Kwa kama amenipeleka nikalala. Nilikuwa na uchovu uchovu, unajua kazi za mgodini huwa zinachosha sana, ni kama kazi za ufundi ujenzi. Ya, kwa hiyo nilikuwa nimechoka ukijumlisha na safari. Kwa hiyo nililala mpaka usiku alipokuja kuniamsha jioni. Baada ya kuniamsha akawa ameniwekea dawa, nikaoga, nikarudi. Nilivyorudi akaniambia sasa bwana, natakiwa nikupige nyungu. Na nyungu utapigwa nyungu siku 3. Sasa mimi kwa sijui nyungu ni kitu gani yani. Basi mimi najua labda anataka nipige au yaani tu najiuliza nyungu ni nini, lakini sikumuuliza chochote. Kwa hiyo nimekaa kaa kidogo tukawa tumekula, hatukufika kula kwanza. Yaliletwa maji akawa yametengwa na kiti, akaniambia kaa kwenye kiti, nikaa nimekaa. Akawa amenipa bua. Lile kama nadhani lilikuwa ni bua la muhindi, ile mizizi yake ile. Lakini ilikuwa ni bichi. Wakaniambia nitakuwa nakoroga kwenye maji mle, afu akanifunika mishuka. Basi akawa anakoroga. Maji yalikuwa ni yana moto sana. Kile jamaa kupita muda akawa analeta mawe, anatumbukiza humo, analeta vyuma, anadumbukiza humo. Yaani akidumbukiza hivi hivi unakuta ni vyekundu, basi ule moto unaotoka pale, ule moshi ule mkali sana. Yaani mpaka saa nyingine anapiga kelele mule, ananifunulia kidogo, hewa inaingia, baadaye anarudisha. Basi tulivyomaliza akaniwekea tena maji ya moto tena. Akaniambia tena nenda uoge hayo, usiongee chochote na uzibe mdomo asije akaingia mdomoni. Nikaenda nikafanya hivyo, nikarudi. Basi nilivyorudi nilikaa kidogo, chakula kikaa kimeletwa. Wale Warundi wale waliokuja wale, mmoja alikuwa ameagizwa mbuzi, kwa hiyo walikuwa wamechinja mbuzi. Kwa hiyo tukawa tumekula, tumemaliza kula. Mimi nimeshakuelewa. Na sasa hivi huko sigusi kabisa huko.
Mbuzi muhimu bwana.
Hamna kitu hapo. Kwa hiyo tukagonga msosi. Ya, tulivyomaliza sasa nimekaa kaa kidogo, ustazi akaniambia unajua unaenda kulala makaburini.
Wewe.
Makaburini tena? Kaambia basi sawa. Basi tumekaa kaa tulikuwa tunacheza karata. Kuna vijana fulani hivi alikuwa nao pale, sijui alikuwa ni mashemeji wake, walikuwa wafanyakazi wake wa kwenye mashamba. Maki jamaa kule ana mashamba sana ya michikichi. Kwa tukawa tunacheza na jamaa karata, tumecheza mpaka usiku kabisa, kitu kama saa 4 hivi. Basi jamaa akawa ametoka nje akaja na koti. Akawa amenivalisha koti, akaniambia sasa tunaenda makaburini na kuna dawa akawa ametoa azima. Kwa sababu kipindi kilichopita tulikuwa tunaongelea azima kwamba azima ni hilizi, lakini yenyewe inakuwa ni ya duara kama yai nyeusi. Akawa amenipa ile azima, akaniambia hii nitaka kuipokea na mkono wa kulia, akaniambia inapokea na mkono wa kushoto, nikapokea na mkono wa kushoto. Akaniambia sasa iweke kwenye jacket, humo ndani kuna mfuko, itakukinga na watu wabaya, kwa sababu unaenda kulala makaburini hadi alfajiri ndio nitakuja kukufuata. Kwa hiyo ukilala tu hivi hivi anaweza akakukuta majanga kule. Ya, akaniambia sasa ukilala pale akija, yani ukiona kitu chochote wewe usiongee, yani unalala tu juu ya kaburi. Ndio nikamwambia kwa nini? Akaniambia wewe, nimeangalia kwenye mitambo ulitolewa kivuli chako makaburini. Ya, kwa hiyo na ili kirudi tena inabidi ulale makaburini. Na kesho asubuhi inshallah Mungu akijalia tukirudi hapa ndio nitakuja kukirudisha kimvuli asubuhi. Baada ya hapo mazindiko, matibabu zeni nitakuruhusu.
Na nimeangalia kabisa hamna shida. Utakaa bila shida hadi asubuhi. Basi nikamwambia basi tuondoke. Tukawa tumeondoka makaburini. Makaburi hayakuwa mbali. Aliniambia yale makaburi sijui kama sio ya Roma ni ya Pentecost. Yalikuwa jirani hapo hapo Nyamuhoza. Kwa hiyo tumelala, nikawa tumeondoka pale, hapakuwa mbali. Tumia kama dakika 5 hivi au 6 tukawa tumefika makaburini. Kwa hiyo akawa alikuwa na tochi. Kwa akawa ametafuta kaburi. Kuna vitochi fulani hivi vilikuwa yani unaminyaminya hivi ndio vinatoa mwanga.
Na rangi kama ya hii.
Vingine rangi ya hivi, kale kalikuwa karangi ya njano njano hivi. Alikuwa na kaminyaminya tu hivi ndio kanatoa mwanga. Kana mwanga mkali kabisa. Basi akawa kaminyaminya hivyo hadi tukawa tumefika sasa makaburini. Akaangalia kaburi ambalo limejengelewa vizuri. Akawa amenipandisha juu, akaniambia sasa utalala hapa. Mtu yote akikuita usije ukakubali kuondoka. Na akikufuata mtu amefanana na mimi, maana wachawi waga wanachukua sura ya mtu. Akikufuata mtu kama mimi hapa usikubali, ila jogoo zikiwika ndio nitakuja kukufuata. Ila kabla jogoo hazijawika usije ukakubali kuchukuliwa na mtu. Ili eneo lina wachawi sana. Na hapa yani ukiona kitu chochote weka kimya. Sawa, haya. Bahati nzuri ni giza, kwa hiyo hakuna atakaye kuona. Basi akawa amenilaza, alikuwa amenilaza chali. Na bahati nzuri kumbe kuna kamtu alikuwa nako kaanguka kushona yani. Akawa ameninyanyua kichwa hivi, akawa ameniwekea. Kwa akaniambia unaweza kulala staili yoyote unayotaka, ukitaka ulale chale, ukitaka ulalie mgongo, ukitaka ulalie ubavu wewe tu, lakini kinachotakiwa ulale hapa hadi asubuhi. Haikuwa shughuli rahisi. Ukisikia tu kulala makaburini, yani unaweza ukachukulia tu hizi. Kukatiza tu kwenye makaburi hivi inatisha. Saa usiku na mbona ulale makaburini mzee baba.
Ilikuwaje?
Mimi mwenyewe nilifika hatua nikatamani nikimbie. Lakini
Uliona vitu au ilikuwa kawaida tu?
ndio tunaenda huko. Sasa nikikumbuka nimetoa 300,000 na mfukoni nilikuwa nimebaki na laki kama na nusu hivi. Kwa hiyo nikawa napiga mahesabu hapa, inaweza ikaniletea shida. Inabidi tu nivumilie hata kama nikufa potelea mbali. Basi nimelala hapo vizuri, nimelala vizuri, yani hamna shida. Tumeenda tumeenda tumeenda, usingizi hamna muda huo. Kwa sababu kulikuwa na giza zito sana. Unajua vijijini waga kuna giza, kipindi cha giza. Giza haswa, alafu Kigoma kule unajua kuna miti sana, ni tofauti na huku. Kwa hiyo imefika usiku kabisa, usiku yani kwa kukadiria labda kwenye saa 7 au saa 6 hivi. Nikasikia vishindo vinatokea nyuma yangu.
Vinatokea?
Nyuma yangu yani. Sikuwa nimelala hivi. Nasikia vishindo watu wanakuja huko nyuma. Da, nikakausha. Vile vishindo vikaja vikapita jirani na mimi. Sasa walikuwa ni watu wako uchi. Unajua kwenye kagiza watu wakipita jirani na wewe unawaona. Wako uchi wa mnyama yani.
Walikuwa kama wangapi?
Kwa kukadiria wale watu kwenye kama 20 hivi.
Wamepita upande mmoja au huku na huku?
Upande mmoja, upande wa huku hivi. Basi wamepita wameenda. Sasa walivyoenda walienda sasa, si unajua kwenye giza watu wanapotelea gizani. Wakapotelea gizani. Sasa imepita kama dakika kama 1 au 2, nikaanza kusikia mlio wa ngoma. Kuna vingoma fulani zamani vilikuwaga vinapiga kipindi hata hapa hapa Mwanza niliwahi kuvisikia zamani, zinaitwa ngoma za wachawi. Unakuta kanapiga ti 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 usiku. Vikaanza kupiga hivyo vingoma yani. Vinapiga vingoma, ukupita muda ile sehemu nikaona unawaka moto.
Sehemu ambako ilikuwa kunatokea sauti hivyo vingoma.
Ambako ndo wale watu walikuelekea.
Kwa mbele sasa wewe unakuona.
Mimi nakuona kwa sababu papakuwa mbali sana na yale makaburi yalikuwa sio kwamba ni makubwa kivile. Basi ule moto wakaanza kucheza wale jamaa wanauzunguka hivi. Wanauzunguka. Wengine kama unavyoonaga watu wa mazingombo mdomoni hivi wanatema vitu hivi, moto unawaka mkubwa. Wanafanya hivyo. Haujapita muda lilianza kusikika radi. Baadaye ukaja kama mungurumo fulani hivi kama wa mvua kubwa. Nikasema sasa hapa nimeisha. Haujapita muda Ulikuja weupe kama ule unaotoka kama ule wa Gamboshi nilioelezea kwamba tulivuka ukungu mweusi mweupe afu tukavuka mweusi afu ndio tukaingia Gamboshi. Sasa ile pale ni ngumu, ni nguvu ambayo waga inatumiwa na roho. Kuna roho mmoja anaitwa Desi.
Roho anaitwa Desi.
Anaitwa Desi. Huyo ni roho kama sio watatu wanne. Unajua Mungu ana roho saba na shetani ana roho saba. Ukisoma hata kwenye Biblia wanasema kuna roho saba ambazo zinazunguka kiti cha enzi. Huo ni upande wa Mungu. Ila upande wa shetani, shetani naye ana roho saba. Halafu kwenye roho sasa ile yani kimvuli, shetani ana roho mbili. Nimezungumzia kwenye kitabu hicho cha yule jamaa ambaye alikuwa ajenti wa shetani kinaitwa Utajiri wa Miaka 10. Kwa hiyo mle jamaa alielezea kwamba shetani ana roho mbili ambayo ni shetani na ibilisi. Ukija kwa Mungu, Mungu ana roho tatu. Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Ehe. Lakini katika hizo roho, hizo ni roho kuu, lakini zipo zile roho saba. Sasa kuna huyo anaitwa Desi. Huyo ndio roho wa ambaye anaweza yani wa kupatanisha kitu. Unajua hata Yesu alipokufa roho yake ile ilivyokata roho lilikuja wingu jeusi. Unasikia? Likafunika dunia yote likaitakasa. Baada ya hapo likakamata mashetani yote, mapepo, likaa ndio sasa dunia ikawa imetakaswa. Na kwenye ushetani sasa huyo Desi, huyo roho ya shetani hiyo ndio huwa wachawi wanaitumia kubadilisha mazingira na majira. Na hata kuna papa, unajua zamani unaambiwa dunia nzima yani jua lilikuwa likitoka hivi kote, yani ni saa hii. Sasa kuna papa anaitwa sijui Papa Elgon, alichinja watu 1000. Ndio wakatengeneza usiku, usiku ukawa mchana, mchana ukawa usiku, ndio ikatokea kitu kinaitwa longitude na latitude.
Hiyo ni kwenye Bible.
Sio Bible hiyo, ni real. Karne ya 10 na Vatican huko, Vatican City ndo papa aligeuza usiku ukawa mchana, mchana ukawa. Lakini zamani huko kulikuwa kukipambazuka saa 1, dunia nzima ni saa 1. Sasa wale jamaa walivyo, yani sasa na hizi ndio walifanya hilo likafara hilo. Kwa hiyo lilikuja wingu zito sana.
Wale washikaji ambao wako pale mbele.
Wanacheza wanazunguka moto wale wachawi. Kwa hiyo lile eneo baada ya kuja lile limwanga lile ayo weusi umechanganyikana na weupe, maana unakuja unavuka, ni uoga unavuka, ni unapanuka, ni kama moshi unavyotokea. Kwa hiyo mimi nikaa nimejikuta nimeingia kwenye ule ulimwengu sasa wa kiroho. Maana ule sasa unakuwa ni ulimwengu mwingine. Baba, makaburi yalianza kupasuka yani.
Yanapasuka. Unavyoona hapo.
Naona kama movie ya Thriller ile, kama ulishawahi kuiona ile ya Michael Jackson. Unajua ile ni lili kabisa, yani kuna mchawi alifanya mambo pale. Ile movie unavyoiona ile. Michael Jackson unaambiwa story ya ule mbwa alikuwa anafanya mazoezi baharini, akatokewa na Mungu bahari. Akamwambia mimi nataka niingie mkataba na wewe, nikutajirishe uwe tajiri wa dunia. Ndo akasaini mkataba sasa, ndo akatengeneza ile Thriller. Sasa ile Thriller unaambiwa hivyo wale watu walifufuka ni ukweli ukweli. Sasa ikatokea kitu kama kile baba. Mpaka mimi kaburi nililokuwa mshikaji alikuwa alikuwa analalamika, wewe pisha nitoke muda wangu nikapunge upepo. Lakini mimi nimekausha kwa sababu ustazi aliniambia, yaani ukiona chochote we tulia.
Kuna sehemu sijakuelewa kidogo. Hapo ambako kuna kaburi lako hapo. Kule kwanza kwenye ulikoniambia kwa Michael Jackson, MJ, sijui, sina uhakika sana kama vitu vilivyotokea ndio vilitokea vile au vilitokea ila wakafanya ile video kwa mfano wa vitu vilivyotokea nyuma. Hiyo sijui. Nazungumza kwako wewe wakati umelala pale ndio ulisema kuli na kwenye palipasuka huyo mtu akataka kuna nini?
Alikuwa anataka kutoka kwenye lile kaburi, na alikuwa anapiga sauti kwamba pisha mlangoni nipite.
Alizikwa hapo.
Lakini mimi nikaa nimeganda pale. Nahisi ile mto nilikuwa nimeegemea lile lilikuwa nazindikwa, alafu kuna azima ambayo tena nilikuwa nimepewa ya kunikinga kwenye ile koti niliyokuwa nimevaa. Kwa wale viumbe walivyofufuka wale walianza kupotea. Baadaye nilikuja kumuuliza ustazi, ni wakati nipo makaburini pale watu walifufuka inakuwaje? Akaniambia kwamba inapofika usiku wa manane watu waliokufa waga wanatoka. Wengine wanaenda kulipiza kisasi, wengine wanaenda kutembelea mtu, unaona. Afu pale alfajiri wakati ule upepo mwanana unapita ule, wale viumbe unakuta wanarudi kwenye makaburi yao tena wanaendelea na maisha. Lakini huo ni ulimwengu wa kiroho. Lakini unakuta Wakristo hawaamini kama mtu akifa anakuwepo. Anakuwepo. Yesu Kristo wakati amewatokea watu kanisani, wale mitume wake walimfuata wakasema, wewe ni mzimu.
Akawaambia niguseni, mzimu hauna nini? Hauna mfupa. Kwa hiyo ina maana ile inadhihirisha kabisa kwamba mizimu ipo, lakini mimi mwenyewe dini yangu nao sali wa Sabato hawaamini kama kuna mizimu, lakini wanaamini unapokufa unaenda kwa Mungu kuna nini kupewa hukumu. Sasa mizimu mara nyingi ni wale watu ambao wamekataliwa mbinguni. Alafu mizimu tena ni wale watu waliouawa. Yaani kwa mfano mtu umemuua, unajua mtu anakuwa na siku zake za kuishi. Kwa unapomuua kabla ya siku zake anaendelea kuishi duniani mpaka zile siku zake zinapotimia. Kwa hiyo hao ndio unakuta wanasababisha labda laana, labda kama uliua mtu anakuingia unaendelea kuua watu. Ukisoma hiki kitabu cha Nafsi Inayoishi ambacho nimekitoa mwaka huu, huyo jamaa alimtoa kafara mke wake, lakini mke wake alikuwa bado yupo, alikuwa anaendelea kumtesa. Kwa nikawa nimempeleka kwa marasta mwaka huu mwezi wa kwanza hapa, kama mtengenezee yule mama tena akawa msumi, mpaka vitu alivyoongea jamaa utakuja kufanya naye kipindi ameshakubali. Kwa hiyo nafsi inayoishi, yani unakuta yule mtu keshakufa lakini nafsi yake ipo.
Bado ipo.
Sasa watu ambao wanaenda mbinguni na wenyewe pia hawaendi mbinguni. Ukishapewa hukumu yako pale, kuonyeshwa madhambi yako, waga kuna maisha aina tatu. Unaenda kuzimu au unakuja duniani huku au unaenda peponi. Kuna sehemu msali imeandaliwa inaitwa peponi. Ukisoma kwenye kitabu hicho cha Utajiri wa Miaka 10 nimeelezea pale kuhusu peponi na jehanamu. Zamani huko kabla, wakati Mungu anaumba dunia ilikuwa ni ulimwengu huu mmoja, lakini Mungu akaugawa katikati baada ya dhambi kuwa imeingia duniani, akatenga peponi na jehanamu. Basi tuendelee na story. Basi wale jamaa wengine wakawa wanatoka. Wakishatoka ni kaburi limepasuka kabisa, mtu anatoka unamuona kama ana masanda, anavua masanda yake anatupa kama ni jeneza na linafunguka anatoka, kama alizikwa hivyo hivyo anatoka hivyo. Walikuwa ni wengi sana waliotoka. Ile makaburi yalikuwa ni machache mwanzoni wakati jamaa anamulika mulika tochi, lakini watu waliotoka pale ni wengi sana.
Nani alikuwa anamulika tochi?
Ustazi wakati ananipeleka pale makaburini alikuwa anamulika mulika, ile tochi ilikuwa kuminyaminya hivi, kwa hiyo ilikuwa na mwanga mkali japo sio makubwa kivile. Kwa kuwa ukadiria ni kama heka au heka mbili. Kwa sababu na mimi nilienda mara moja na sijawahi kwenda tena kwenye yale makaburi, na ilikuwa tena ni usiku. Sasa wale wengine walinifuata hadi huku nilikokuwa nimelala.
Wale waliokuwa wanaimba.
Wale waliofufuka wale. Wengine walikuwa wanaenda kule kwenye moto ulipo kule. Sasa wale waliokuwa wanaenda kwenye moto, wengine walikuwa wanaendelea na mishe zao, wengine wanaenda kwenye moto kule. Sasa waliokuwa wanaenda kwenye moto pale nilikuwa nasikia wanaamrishwa sasa. Sijui wewe kamuue mtu fulani, wewe sijui kasababisha kitu fulani, wewe sijui kafanya nini. Maana yule jamaa alikuwa kama kwenye lile jiwe la mwisho pale. Kwa hiyo nilikuwa na uwezo wa kuwaona, japo nilikuwa nimelala huku na uoga. Wengine sasa wakaja wakanizunguka pale.